Kwa mara nyingine tena nimerudi kwa Mama Shea Misamba. Kama unavyojua, hivi karibuni alipata tenda nyingi ikiwemo tenda ya kwenda kuhudhuria hafla ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy, kibao kata cha Nandy alikuwepo. Sasa tumeamua kurudi kuja kuzungumza naye mawili matatu baada ya kumuona kwenye hafla mbalimbali za wasanii wa muziki na filamu Tanzania. Mama Shea, vipi?
Poa, mambo.
Fresh, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Kwa salama?
Sijui wewe.
Mimi niko poa. Hivi hii simu yako ya mkopo au ulinunua kwa pesa cash?
Kopo hii ya mkopo.
Ya mkopo.
Lakini naomba Tanzania wanisaidie waninunulie simu ya keshi. Hata kama mtu anauza simu nije kumbaluzia, yani kumtangazia ninunulie simu.
Okay.
Maana hii sometime inazima kwamba kulipia hela na kuwa sina.
Okay.
Nikija kupata kama kulikuwa na jambo lishaisha. Kwani nisaidie mtu, sina TV, sina kingamuzi. Kwa anauza TV, anauza vingamuzi, nije kumtangazia biashara, anipe TV, anipe na kingamuzi.
Sawa sawa.
Kama mtu anauza friji, namtangazia ananipa friji. Mtu anauza feni, namtangazia ananipa feni. Maana hivyo vitu vyote sina, wanangu wanasumbuka. Na wauza simu je kwa baluzia wauza simu anipe simu. Ndio neno langu kuu, maana vitu vyote hivi na kwa sijapata sina.
Okay.
Joto joto TV wanangu hadi saa 7 usiku hajarudi ndani. Naomba Tanzania.
Okay. Ongera sana pia. Tunaona maombi yako kwa Mungu yanafika mbali kwa sababu ni kama Mungu ameanza kukujibu. Hivi karibuni tumekuona ukihusika kwenye hafla mbalimbali za wasanii. Unajisikiaje kwamba wasanii wameanza kupata mwamko wa kukushirikisha kwenye majambo yao?
Nashukuru ni Mungu tu kwa sababu na watoto kwanza nilikuwa napata tabu na watoto. Sehemu ya kuishi. Tukija kwenye vipengele vingi vingi tu. Kwa tunakaa kuna muda wanangu wanasikitika afu ni wadogo. Unajua watoto 7 kuna watoto 4 wadogo wadogo. Kwa mimi ninavyosikitika utakuta wao wanalia. Kama hivi siku za mvua wanangu wanalia wanajikunyata. Kwa huwezi jua yule viumbe wale kawaumba Mungu. Ndio maana Mungu anaamua kunifungulia mimi ili mradi nini? Wapate kunusurika na watoto. Au unasemaje? Watoto na dua zao hata kama hajasoma dua lakini watoto wana dua zao.
Sawa sawa.
Maana wale kawaumba Mungu. Ninapopata tabu mimi wale wananiona. Kwa hiyo ndio Mungu amenifungulia, namshukuru Mungu.
Ila sasa Mama Shea, sasa hivi naona unamiliki vitu vya gharama. Kipochi hicho kinaonekana cha gharama sana. Umebaluza au umenunua?
Nimembaluzia mtu akanipa kipochi, namshukuru Mungu Kariakoo. Dada mmoja anaitwa Dada Dhahabu. Yuko Mwananyamala kwa Makoma. Anaitwa Dhahabu, anauza losheni, vipochi. Ndio kanipa kipochi jana. Ndio hichi hapa kipochi changu. Anaitwa Dhahabu Mwananyamala kwa Makoma.
Sawa sawa. Ulikuwa kwenye kibao kata cha nani?
Nilikuwepo vizuri tu mwanzo mwisho.
Natamani kujua ulitafutwaje? Nandy mwenyewe ndo alikutafuta kwamba Mama Shea anakuhitaji kwenye kibao kata cha?
Masha kaniunganisha Masha, da Masha, namshukuru Mungu amjalie, ampunguzie mahasdi.
Ndio.
Masharafu.
Alikuunganisha na nani?
Kaniunganisha na Nandy.
Okay. Hongera sana. Ulikuwepo pale, sijui ulijisikiaje kwa mara ya kwanza na hisi ndo unaonana na Nandy?
Nijisikia faraja tu, nimekuta wasanii wote na washukuru wote, nimewashukuru wote. Kuna Mtasha pale mwanamuziki, maana alikuwa ananipigia nyimbo yangu, namshukuru Mungu amsaidie, amzidishie, ampunguzie mahasdi. Na kuja tena kulikuwa na MC, na hisi Juma Lokole ndio yule mweupe mweupe. Juma Lokole, Mungu ampunguzie mahadui, amsaidie, kipato chake kiwe kikubwa.
Ndio.
Ndio maana yake naye alikuwa MC, kulikuwa na MC Dani, Mungu naye ampunguzie mahadui, ampe kipato MC Dani.
Ndio.
Haya, kulikuwa na Nandy mwenyewe ndio mwenye jambo, namshukuru kunipa riziki. Kulikuwa na wanamhitaji mwingine mwenye sauti ndogo anaongea na Kiingereza,
Diva.
Lulu Diva, namshukuru maana ndo alinishika mkono kunipeleka kwa dada nani yule mwingine mwenye sauti ndogo anaongea Kiingereza mara nyingi.
Wema Sepetu.
Lulu Diva ndo kanichukua kwenye mduara. Alivyonichukua akaniambia twende kwa Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Nilipofika Wema Sepetu kanibandika dola, kanigea na hela nyingi, kwa kusema kweli namshukuru. Zimenitosheleza.
Ndio.
Maana nilikuwa na shida ya mwanangu anataka mchango wa shule.
Ndio.
Na mwanangu mimi nasomea ualimu, ilikuwa anatakiwa 700,000. Na mimi nikatoa mchango. Haikuwa hiyo 700,000 yote.
Sawa.
Lakini maana tulikuwa tuna mchango wa kifamilia, tumchangie yule mtoto wangu. Na mimi ndio nikapata ile hela nikamchangia mwanangu aende shule. Na ameshaenda Morogoro jana.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Kwa Wema ndo alikusaidia pia.
Kanipa Wema hela, kanitunza nani Nandy. Nazi kanituma Nandy, kanitunza Nandy 120,000 hapo hapo napopiga misamba.
Nandy alikutunza lakini.
Na hela kuondokea ambayo tuliwagana atanipa na alinigea. Pili namshukuru Masharafu, Mungu amjalie riziki. Yeye ndo alonichukua mimi kunipeleka kwenye shughuli. Namshukuru Gigimane kokote aliko. Namshukuru na yeye. Na wengine wote Mungu awajalie, watake wawasaidie watu. Sio tu mimi. Wawasaidie watu wote wa Tanzania na sio kwa Tanzania. Kwa sababu unapomsaidia mtu na wewe Mungu anakupa.
Hata kusema. Ndio, ndio.
La kwanza, la pili na mimi mwenyewe vile sina roho mbaya. Sina kipato lakini mimi kama mtu ana shida 5,000 10,000 mimi mwenyewe nafanyaje? Natoaga.
Japo nipo hivi hivi, lakini na mimi mchango kama mtu ana shida na mimi nafanyaje?
Unatoa.
Natoa. Na ndio maana na mimi Mungu anafanyaje? Ananiongoza.
Sawa sawa.
Ningekuwa na roho mbaya kama roho ya ulisi, mimi singepata wala Masha singeniita.
Ndio ndio.
Namshukuru mzee wa Bwax kanishirikisha kwenye nyimbo yake ile ya Ganda, tulikuwa tumeicheza lini? Kwani Ganda hiyo Ganda kaimba mzee wa Bwax? Tuliimba tu ndio.
Ndio ndio.
Sijui kaimba yeye, mimi sijajua, lakini tuliimba. Pili namshukuru naye Mchina mweusi kanishirikisha kwenye nyimbo yake, naye kanipa riziki. Na wote wananiambia tunakupa riziki kwa kupitia nini? Watoto, wewe ndio unakaa nao. Sisi tunawachangia watoto, lakini unapompikia mtoto chakula na mimi ndio nakula.
Okay, Mama Shea, natamani uniambie nyuma ya pazia ni kipi ambacho Nandy alikuambia baada ya sherehe au kabla ya sherehe, mlipokaa nyi wawili alikudokeza neno gani?
Nandy aliniambia hivi, Mashea, kwanza usiwe mjeuri, kila mtu awe wako na usimdharau usiyemjua.
Ndio.
Mimi leo Mama Shea sikujui, lakini siwezi kukudharau.
Ndio.
Hilo ndo neno kuu. Kanasema nicheke na watu, niongee na watu.
Ndio.
Na wanaonisikia nao niwaache tu.
Ndio, ndio.
Kama leo kuna mtu anakuambia misamba ya kwangu, kasema Nandy muache. Misamba Mama Shea unapiga tunakuona wewe.
Sawa sawa.
Leo hii anatokea mtu tena anakuambia sio atakupiga, sio atafanyaje, usimjibu. Kwanza wasanii kuchambwa, yani wasanii kuchambwa kawaida. Kama hivi watu maarufu superstar kuchambwa kawaida.
Ndio, ndio.
Kama jana niko katika kuigiza igiza, mtu ananipigia simu ananitukana tu. Nikimwambia wewe nani, ananitajia jina lakini simjui.
Ndio. Na una makosa naye?
Kanitukana. Aka simjui tu na sijamchokoza mtu mimi.
Ndio.
Amenitukana masaa matatu. Nikamwambia ukimaliza chukua maji unywe. Basi ni hivi masaa matatu.
Masaa matatu anakutukana. Na wewe unamsikiliza hutaki kumkataza.
Namsikiliza vizuri mwanzo mwisho. Nikamwacha tu, ina dunia tadulu. Mabaya ananifanyia Mungu atalipia.
Ndio, ndio.
Nawashukuru wasanii wote. Wote maana wamenipokea, wote wamenipokea, wamenifurahia na wananipenda. Na wengine wameniambia niende kwao, wana mashughuli.
Ndio.
Mwingine niende tu nikaongee kwao. Wengi tu ambao walikuwa pale.
Ndio, ndio.
Nawashukuru wote.
Ulipiga misamba mingapi kwa nani?
Misamba siku 15 nimepiga.
Ulipiga misamba 15.
Pili namshukuru nani Feti Kitasa. Na yeye alinipa riziki, unakumbuka? Na mdogo wake mwenyewe pambe yake, na mimi naye ananipenda vile vile.
Okay, una lipi la kuambia Watanzania Mama Shea leo?
Watanzania mimi nawaambia tu. Kwa sababu kuna wengine anakwambiaje? Mama Shea, sisi pale ukumbini kwa Nandy, sisi tumecheza sana tujapewa hela. Kwani umepewa wewe? Mimi nashindwa hata cha kuwajibu. Mimi nimeomba dua sana. Nimesikitika sana juu ya maisha yangu na bado hajakaa sawa.
Ndio.
Sasa mimi yani sio nisemeje. Basi Mungu kaamua kunimulika tu.
Ndio.
Maana hadi wao wameshangaa. Kwani wamekuja sasa hivi tu? Na mbona sasa hivi unaanza kupewa hela? Wewe nafikiri nawajibu nini mimi? Mimi siwezi kuwajibu, Mungu mwenyewe ndo ananimulika.
Sawa sawa.
Mimi napitia magumu sana na watoto wengi. Kama ninavyowaambieni niko wazi. Kikubwa zaidi naomba Watanzania wanisaidie sehemu ya kuishi. Wanitumie hela kwenye namba yangu, mwenye 1000, mwenye 2000. Nao kina Nandy, kina Gigimane, wakina nani wengine, nani Masharafu, kuna Wema Sepetu, na kuna mwingine dada yangu Luludiva.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Naomba kokote wanisikie, wanisaidie makazi ya kuishi watoto.
Ndio, ndio.
Mtoto akitoa kidogo mimi namshukuru.
Okay.
Na mtu akitaka kuja kwangu kuona napoishi aje, aje, aje.
Mbagala Kiburugu.
Mbagala Kingugi.
Kingugi. Okay. Kwa kabla hujamalizia hapo hapo kwenye kukusaidia, tunaona akaunti Instagram na TikTok za Mama Shea zimekuwa nyingi. So nichukue nafasi hii kukusaidia kuwatangazia Watanzania kwamba yeyote ambaye anatamani kumsaidia chochote Mama Shea, 500, 1000, 2000, 3000 au kuzungumza naye, unaweza kumtafuta kupitia namba 06 888 715 47 mwisho. Nadhani Mama Shea, kama una lingine la kuongezea kwa Watanzania unaweza kuongezea.
Mimi nasema Tanzania imevamiwa akaunti yangu, kina Mama Shea amekuwa 150. Kwanzia ninapoongea kama nilivyotajua namba yangu ndio hiyo. Usitume hela kokote kwa mwanangu wowote. Na watoto 7 na wote wana akili timamu, wengine bado akili hawana. Asikwambie mimi mtoto wa Mama Shea nitumie hela, usitume hela.
Ndio.
Ukituma hela sema hujanitumia mimi, umemtumia wewe mtu kumsaidia.
Ndio.
Kina Mama Shea wako 8. Hebu semeni kwanza. Siku zote walikuwa wapi wakina Mama Shea? Na mtu amechukua picha yangu kaweka kwenye akaunti yake. Kwa nakuombeni, namba zangu ndio hizo. Nipigieni simu, mimi sauti yangu kila mtu anaijua.
Ndio.
Ukinipigia tu mtu anajua ndo Mama Shea.
Okay.
Watu wengine matapeli wa mitandaoni, matapeli ambao hata watu ambao wananijua mimi, wananizunguka.
Wamechukua akaunti yangu, wameweka picha zangu, wanachukua wao hela, wanakula na watoto wao na maisha wanayo. Kama saizi imefungiwa. Siingi mtandaoni hapa siku tatu.
Imefungiwa. Pole sana Mama Shea, mimi nadhani Watanzania wana huruma, watakusaidia.
Haya basi hivyo mnisaidie, wakubwa wote mnisaidie. Lao ukisema nataka nikahakikishe kwa Mama Shea kulivyo. Njoo mpaka Mbagala Kingugi. Unapanda boda boda shilingi 1000 kwa Muaya au shule ndo kituo changu na kufata. Unakuja mwenye kuhakikisha. Wanasemaga mambo kwa ushahidi. Sibuni na wala siongopi. Wanangu mtawaona na mtawauliza maswali. Mijongoo kama kawaida kutokana pale chumba kile ndo kama vile kilivyo. Sitaki hela mimi, hata kama mtu ana kiwanja, mtu ana banda nataka niweke kokote, sichagui sehemu.